Sasa hospitali hii thamani yake haikuwa kubwa sana ya zile sherehe za uhuru, ilikuwa milioni kama 995. Mheshimiwa Rais alifanya jitihada za kutuongezea fedha, na hospitali hii kama tulivyopata taarifa na katibu mkuu ina gharimu zaidi ya bilioni 4 na milioni 100 ambazo kazi zake zinaendelea. Fedha ipo. Waziri amefanya ziara mara kadhaa na mimi nimekuja kufuatilia kuona tunafikia hatua gani, kwa sababu malengo yetu tarehe 5 mwezi Disemba iwe imekamilika, na ikiwezekana siku ya 9 Disemba mwaka huu tumwalike Mheshimiwa Rais kuja kuizindua rasmi, ilete maana ya ujenzi wa hospitali hii ya Uhuru, na siku ya kufungua iwe ni siku ya uhuru. Haya ndio malengo yetu. Hata mshauri ajenge nyumba hapa hapa, akae hapa, hata kama nyumba ya bati, si tuko site, ili kila hatua kwa miradi hii ya force account yeye lazima awe hapa, na wewe utakuwa hapa kupitia mainjinia wako au wewe mwenyewe, ili washauriane ni kifaa gani kinahitajika.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sisi tumeshaagiza private sector iwekeze hapa Dodoma kuhakikisha kwamba kila aina ya vifaa vya ujenzi vinapatikana, na pale ambapo vipatikani tunakwenda mikoa ya jirani. Ndio kwa sababu tunaringia kuwa na mikoa ya jirani kama Manyara, Singida, Iringa, Morogoro. Hii mikoa yote hii ina fursa ya kutumia nafasi hii ya ujenzi wa miradi hii na wao waweze kunufaika pia. Wewe huna sababu ya kung'ang'ania kubaki Dodoma kama hakuna watu ambao wameleta bidhaa hiyo.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na wewe mshauri, sio lazima ung'ang'anie Dodoma tu. Nenda Iringa, nenda Morogoro, nenda Manyara, Singida. Mikoa ile iko tayari kusupport maendeleo ya kazi zetu zilizoko hapa. Kazi iliyobaki hapa, kama kila sekta itakuwa mnakesha hapa usiku na mchana, tunamaliza. Uwekaji wa madirisha huu, kuta zote ziko imara, ni kupachika tu. Kama tunafanya kazi usiku na mchana, tunamaliza katika kipindi kifupi. Leo mnabishana kuhusu uwekaji wa tiles, aina ya tiles mnataka za nje. Waziri alipokuja hapa alisema mnunue za wapi?
Viwanda vyetu vya ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mnashindwa kwenda kuchukua tiles kuanza kazi hapa. Hamjanunua mpaka leo.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu.
TBA mnang'ang'ania tununue tiles kutoka nje. Kwa nini? Sisi tumeagiza viwanda na viwanda vipo vinatengeneza tiles nzuri. Jengo letu la Tume ya Uchaguzi tumeweka tiles za ndani na linapendeza. Ukiingia kule ndani tiles smart, quality ya hali ya juu, ushatoka ndani. Kwa nini mng'ang'anie kuleta tiles kutoka nje? Na bora mshitiri hujanunua na usinunue kutoka nje.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tuna viwanda viko nchini. Hiyo ndio inaleta maana ya kuendelea kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo swala la tiles, nendeni mkanunue, viwanda viko vingi tu. Tuna kiwanda cha Linze kikubwa sana.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tuna kiwanda kule Mkuranga unapoelekea Lindi kikubwa sana. Vingine viko katikati ya Dar es Salaam. Nenda mkanunue tiles hizo ili nazo ziweze kufanya kazi.